Ndugu zangu waandishi wa habari, ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Hivi karibuni leo ni tarehe 21 ya mwezi wa 12 2023. Dunia nzima imeona tamko la Papa. Papa ni kiongozi mkuu wa kanisa la Roman Katoliki duniani, ambaye pia ni rais au ni mtawala wa nchi ya Roma huko Rumi. Ametoa tamko la kulizia ndoa ya jinsia moja. Papa ametoa tamko na amewaagiza makasisi kubariki ndoa za jinsia moja. Baada hapo akasimama askofu wa kanisa la Roman Katoliki hapa mkoa wa Dar es Salaam, naye akaanza kulainisha yale maneno, kuyatengeneza vizuri ili kuona kama tamko la Papa lilikuwa lina malengo mengine. Nataka niwaambie, ni kweli Papa amepitisha ndoa za jinsia moja. Kiongozi wa dini, unapoamuru makanisa yako, viongozi wako wawabariki watu wa namna hiyo, moja kwa moja umeridhia na umependezwa na ndoa za jinsia moja. Biblia kwanza, kitabu cha Kumbukumbu la Torati inasema hivi: asionekane kwako mwanaume alalaye na mwanaume kama mfano alalavyo na mwanamke. Lakini Paulo akasema hivi, wafilaji na walawiti hawataingia mbinguni. Na mimi leo naomba niwaambie, Papa siyo msemaji wa Kristo duniani. Papa atasimama kwa ajili ya kanisa lake la Roman Catholic. Na mimi niwaambie, toka mwanzo, dini ya Rumi, kanisa la Rumi, toka mwanzo, kanisa la Rumi au taifa la Rumi, utawala wa Rumi haukuwahi kuwa na Mungu wa kweli. Rumi inaongozwa na Papa haijawahi duniani kuwa na imani ya kumwamini Mungu aliye hai. Toka zamani Rumi ilikuwa inaabudu miungu, mizimu kama ilivyo ya Biblia. Miungu yao ilikuwa ni miungu ya kike, wanawake. Kwa mfano, kuna mungu Ashera, kuna Tamuzi. Hawa ndio ni miungu wa Roma katika utawala wa Rumi. Sasa hawa watu ndio maana mwaka 316 BK baada ya Kristo, Rumi walikuwa wanaabudu jua, mungu jua, mungu jua. Hawakuwahi kuwa na Mungu wa kweli. Kitabu cha Kutoka sura ya 20 kinasema mstari wa kwanza hivi: mimi ndiye Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi, wala usijifanyie sanamu ya kuchonga. Lakini ukiangalia ndani ya Roman Catholic kuna kitabu kinaitwa Mawaridi. Ni kitabu cha mwongozo wa maombi. Wanaoomba mle ndani ni binadamu. Hakuna sehemu popote ambapo Mungu anaombwa. Kitabu cha Mawaridi ukikisoma vizuri. Na ndio maana tamko la Papa ni tamko la kipagani, ni tamko la mtu ambaye asiyemwabudu Mungu. Kwa hiyo mara nyingi nawaambieni kwamba Ukristo na Rumi ni vitu viwili tofauti. Kuna Mkristo, tafasiri ya Mkristo ni mfuasi wa Kristo Yesu. Unapokuwa mfuasi wa Kristo Yesu, huwezi kuwa msagaji, huwezi ukawa shoga, huwezi ukafirwa, wala hauwezi ukalawitiwa. Maana maandiko yanasema kwamba wafilaji na walawiti hawataingia mbinguni. Leo hebu katiba ya nchi ya Tanzania hairuhusu ushoga, lakini leo Papa anaruhusu ndoa za jinsia moja zibarikiwe. Unambarikije mtu aliye laana? Unampaje baraka? Unampaje baraka mtu ambaye anahitaji kuishi maisha ambayo Mungu hajachagua? Mimi kama mchungaji wa taifa Nabii Mikaya ninasimama kinyume na maamuzi ya Papa.
Na naomba watu mbalimbali, tamko la Papa sio la Wakristo. Imani zetu wa Kristo hazijajengwa juu ya Papa, juu ya askofu fulani, mchungaji fulani, nabii fulani, mtume fulani. Imani ya Kristo imejengwa ndani ya jina la Yesu Kristo. Unapomwamini Yesu, wewe imani yako inakuwa ni sahihi, inakuwa ni salama, inakuwa ni amani. Yawezekana Papa uzee unamsumbua, uzee alionao unamsumbua, uzee wa Papa unamsumbua. Nasema, nitasema tena na nitaendelea kusema tena na tena na tena, tamko la Papa ni la kwake na familia yake na watu wake wa dini yake, wa zebu lake. Umeelewa? Rumi dini zao za kipagani, na ndio maana huabudu sana miungu. Ndio maana hawana nguvu ya kukemea pepo, hawana nguvu ya kuponya mgonjwa, hawana Roho Mtakatifu. Wakati nasoma chuo na nachukua bachelor degree, kuna mambo ambayo nilijifunza. Ukisoma vizuri historia ya kanisa, utajua kwa nini Roman Catholic ni nini, ilianzishwa, ilikuwa kwa sababu zipi, kwa nini watu wetu wanavaa kola. Wanaovaa kola ni watu ambao tuliwekea alama ili tusiangamizwe na ufalme wa Rumi, kwa sababu walitaka imani yetu ya Kristo iungamane na imani ya Rumi. Ndio maana tafasiri ya jina hilo ni dini ya wote au imani ya wote. Ndio maana ya jina Roman Catholic. Yes. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, narudia tena, maamuzi ya Papa ni ya kwake mwenyewe na watu wake. Na nyinyi watu wa Mungu mlioko ndani ya Roman Catholic, eleweni, mshikeni Kristo, achaneni na tamko la Papa. Litawasababisha mwingia motoni, litawasababisha mpoteze mwelekeo. Papa bila shaka tayari ameshapotoka kwenye utendaji wa Roho Mtakatifu. Narudia, ameshapotoka. Haiwezekani. Biblia inasema, inakataza mwanaume kwa mwanaume kufanya mapenzi, alafu Papa unasema kwamba watu wabarikiwe. Wanabarikiwa kwa Biblia ipi? Kwa katiba ipi ya Biblia? Kwa agizo lipi la Biblia? Tunachojua sisi, mtu aliye shoga akiamua kutubu na akamgeukia Kristo atasamehewa, atakuwa safi, lakini sio kwenda kuwabariki wanaofanya mapenzi ya jinsia moja. Papa inawezekana uzee alionao kuna ugonjwa umemwingia,